Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442، katika darsa risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea sehemu ambayo al-Imam al-Mujaddid ametaja baadhi ya ibada kwa dalili zake. Qala wa dalilu al-isti'adhati qawluhu ta'ala qul a'udhu bi rabbil falaq, wa fi al-hadith idha ista'anta fasta'in billah. Al-isti'adha طلب الالتجاء إلى من يمنعك من محظور تخافه من أجل أن يدفع عنك هذا الشيء. هذه هي الاستعاذة. Isti'adha ni kutaka kinga, maana ukimbilie kwa yule ambaye atakukinga wewe kutokamana na jambo unalolihofu, unaloliogopea, ili yule unayekimbilia kwake akulinde wewe na akukinge na kile unachokihofia. Kwa hivyo wakimbilia kwa yule unayekimbilia kwake ili akulinde wewe na akukinge kutokamana na kile unachokiogopa. Ndio Maryam alayha salam alipokuja Jibril kumbashiria Isa kuwa atapata mtoto ambaye atazaliwa bila ya baba, Jibril alikuja katika sura ya mwanadamu, fatamathala laha basharan sawiya. Kwa kuwa ni mwanamke aliyejihifadhi na aliye na heshima, afifa, alipomuona qalat inni a'udhu birrahmani minka, najikinga na mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na wewe, sababu alikuwa hajui ni Jibril. Kwa hivyo isti'adha ni kule kutaka kinga kutokamana na kile unachokiogopa, na hii ni ibada. Walisti'adhatu naw'un min anwa'i al-ibada. La yajuzu an tasta'idha bighairi Allah azza wa jalla, haijuzu utake kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ista'adha biqabrin au biwathanin au biayi shay'in غير الله عز وجل فإنه يكون مشركا الشرك الأكبر. Yoyote mwenye kufanya ibada ya isti'adha hii ya kutaka kinga kutokamana na asiyekuwa Allah, imma kaburi au sanamu au chochote kile, basi huyo atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa. وقال تعالى Wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, na hakika walikuweko, na ili jambo ambalo lilikuwa kilifanywa wakati wa jahilia, wanaume katika watu, ni katika wanadamu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini. Kwa hivyo wakawazidisha wale majini madhambi na kibri, wakajiona kweli kweli, mpaka watu pia wajua kama sisi tuwakinga, watuomba sisi tuwakinge. Kana al-arabu fi jahiliyatihim idha nazalu fi makanin min al-ardi yaqulu ahaduhum, walikuwa Waarabu katika ujahilia wao wakishukia sehemu, mmoja wao husema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, ay kabir aljin, yasta'idhu bihi min sharri sufahai qaumihi. Kwa mfano katika safari yake amefikia mahali akashukia ataka kupumzika, basi husema maneno haya, a'udhu bisayyidi hadha alwadi, najikinga na bwana ni katika majini wa bonde hili, kutokamana na masafihi katika kaumu yake, yani kutokamana na wale majini, manake wako wale wapumbavu wapumbavu, sufaha, ambao waweza kuwa mtu labda pengine amelala pale wakaja wakamsumbua sababu yuko mahali pao. Sasa walikuwa wakitafuta kinga kwa nani? Kwa wakubwa katika majini. Sasa na wale wakifanyia watakufanyia, lakini ushamfanya nini? Ushamshirikisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki umeingia ndani yake. Na siku zote shetani ukiingia katika shirki atakutii maadamu uko kwenye ushirikina. Na ndio maana utakuta watu ushangaa kuwa hawa sahara, hawa wachawi, pengine labda ataka kuruka kwa mfano, ngoja mimi nitakuonyesha ruka, karuka kweli, hakuna shida yote, ni jini tu yuambeba, wewe humuoni. Na kama unataka kuamini jini anambeba, hebu soma Ayatul Kursi kama promoki hapo, anza Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, pole pole tu. Wamuona jamaa poromoka, kisha sema hapa kuna watu wabaya hapa. Watu wabaya wewe, sababu jini hawezi kubaki, shetani hawezi kubakia mahali usoma Ayatul Kursi, hawezi kubakia. Na ndio kaona wale watu wafanya sihir wakati mwingine mbele za watu wakisomewa Ayatul Kursi khalas, mambo yao yote hayafanyiki, kwa sababu msaada watokamana nani? Na mashetani wale wanaokuwa nao, ndio wataka msaada kwao, wafanye yale wanayotaka. Kwa Waarabu walikuwa hivyo. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مبطلا لذلك ومبينا لما يشرع بدله. Na hili ni jambo la ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo la shirki walikuwa wakilifanya watu wa jahilia, alituelekeza katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ili tuachane nalo, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akabatilisha jambo hili Mtume sallam, akawafundisha badala yake ambayo kisheria ni jambo ambalo laruhusiwa bali limehimizwa. Akasema man nazala manzilan, mwenye kushukia sehemu ameshukia, faqala, akasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, najilinda na maneno ya Allah yaliyotimia kutokamana na shari ya kila alichokiumba. Mtume sallam asema jaza yake lam yadhurruhu shay'un, hakuna chochote kitakachomdhuru akisema maneno haya, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka atakapoondoka katika ile sehemu aliyoshukia. Hakuna kitu kitakudhuru, hakuna chochote kitakudhuru. Maneno sahali, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, bas sema hivyo tukishukia pale popote, hawakudhuru la nge la nyoka la majini la hakuna chochote kitakachokudhuru pale. Min sharri ma khalaq, ingia ndani yake viumbe wote, na hakuna kiumbe ambaye hakuumbwa na Allah, wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakuhifadhi kutokamana na shari yao.
Hadha huwa albadilu sahih, hii ndiyo badala nzuri na sahihi. Alisti'adhatu bikalimati llahi tammat badalan min alisti'adhati biljinn, kujikinga na Allah kwa maneno yake yaliyotimia. Na hii yatuonyesha kuwa maneno ya Allah ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kiumbe. Sababu ingelikuwa ni kiumbe ingelikuwa nini? Ingelikuwa ni shirk, na Mtume salama hawezi kuamrisha shirk. Na hii ni katika adilla kuwa Qur'an ni maneno ya Allah wala hayakuumbwa. Kwa hiyo hii ikawa ni badala ya kujikinga na majini. Haya jamani, ikiwa kuna mtu yoyote asema oh, nasumbuliwa na majini, nafanya hivi na hivi, Mtume salama kufundisha usiende kutafuta waganga wachawi hawa, akakwambia chinja hiki, fanya hiki, lete jogoo, lete kondoo, lete mbuzi. Jamaa akitamani nyama mnyama fulani akuitishia wewe, tena uilete na mkali, usipofanya utanitambua wewe nani, wewe waweza kufanya nini? Wewe na majini wako hamwezi kufanya lolote utakapojilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi. Na yale wanaoyafanya yakimsibu mtu ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala tataka wasingefanya chochote, hawana lolote wanaliweza. Tauhid ya ikhwani ikiingia katika moyo wa mtu kisawasawa, wallahi uogope chochote. Umuogope nani? Sasa wakati mwingine mtu aweza kuona leo yule ana kibri. Si kibri, ni izzatu nafs na izzatu tauhid. Mtu akiwa na izza ya tauhid katika moyo wake hajali mtu yoyote anayetaka kumdhuru, hawezi kufanya kitu isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuja mtu kutishia, mimi nitakufanya, wewe utanifanya nini wewe? Sasa hivi ukishikwa na tumbo la muharo wewe enda chooni utoki, wewe nani ujipiga kifua? Kwa hivyo mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yeyote katika viumbe anaweza kufanya chochote. Na hili ni jambo muhimu sana kuwa katika moyo wa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha kijana Ibn Abbas, kijana mdogo, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Umma mzima ukakusanyika huko wataka kukudhuru wewe kwa chochote kile, wallahi hawezi kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia kitakupata katika madhara kitakupata. Na hivi ndivyo anavyotakana kuishi Muislamu. Na katika khairi kadhalika, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Kwani mara ngapi sisi huwa na ndugu zetu wagonjwa, tukawapeleka mahospitali, tukawatafutia madaktari, tukawapa na madawa, tukafanya kila namna, kisha yule mtu asipone? Ama hamjaona mara ngapi hatupata? Kwani sisi hatutaki yule mtu asalimike pale? Twafanya kila tunavyoweza, lakini amri iko kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kumnufaisha mtu isipokuwa kwa kile ambacho Allah amemwandikia. Ikiwa hili mwaliona katika haya ya kheri mnaowatakia ndugu zenu, mbona hamlioni katika shari mtu akaingiwa na uoga mpaka akiteguka tuacha nkaangaliliwe? Kaangaliliwe nini? Kuna watu waishi kwenye hofu ya. Na ukiwa huna tauhid wewe, ukimuona tu yule mnyama yule bundu, si bundi, baba watoto yule albuma, akikita tu juu ya nyumba yako, fadhaiko ndani ya nyumba, kutakuwaje? Huna tauhid. Akioshwa na mkono tu, senti zitakuja, utabaki mwani wewe mpaka ufe, hupati chochote. Ati mkono wa washa, sijui kutakuja, umeshika pilipili wewe, huna lolote, umekosa tauhid katika moyo wako. Akiona ndege fulani ashashtuka, ya nini haya yote jamani, yote haya nini? Tawakkal ala Allah, tawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamia kila kitu chako maadamu katika moyo wako umeshiba tauhid. Eti enda kuandikiwa hirizi ili imlinde. Hebu fikiria mtu Akili yake iko wapi? Achoriwa nyota nyota na alif sijui nini vituko vituko gani, herufi herufi za balaa na namba za balaa, kisha afungiwa mbele falaki, kisha yafungwa kwenye kigozi, kisha aivaa. Kwa nini wavaa hiyo? Sema hii yanilinda. Si hicho kikaratasi kingejilinda chenyewe mpaka kivashwe kigozi. Hicho kikaratasi ikiwa kitakusaidia wewe, mwanzo kisingevishwa kigozi kwa sababu kimewekwa kigozi kisiharibike. Sasa kijikaratasi kitakusaidia wewe? Na wengine waenda kununua uzi bwana, aenda kununua uzi bookshop, achukua ule uzi aufunga kwenye mkono wa uzi, anaununua shilingi 10, shilingi 20, aufunga mweusi, kisha sema huu utanilinda. Ah, uzi wa shilingi 20 utakulinda? Aina al-uqul? Hizi akili za baadhi ya watu sijui zimekwenda wapi. Wallahu almusta'an. Na haya mtayaona katika mujtama mengi. Watoto wadogo mara ngapi sisi tuwaona mtoto amvishwa chuma mguuni, tena wajanja, akijua wewe ni mtu wa tauhid, hii chuma cha nini? Wajua chatia uzito kidogo, hawezi kutembea, sijui. Muongo wewe, wajua kwa nini umeweka chuma pale ndani ya mguu, kwenye mguu wake? Eti kile chuma jini akiogopa. Nyinyi mna wazimu, jini aogopa chuma? Jini aogopa chuma? Ukitaka kingine atakuvishia upande wa pili pale, kisha kwambie wewe mpuzi sana, mimi niogope kichuma hiki. Jini aogopa wewe ukirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akuogopa wewe ukijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mdogo utamwona wakati mwingine kiunoni kavishwa hirizi, hirizi sijui vijimti gani vile vimedungwa dungwa, havishwa kiunoni. Mbona bwana yajaje haya? Wajua haa, nyinyi washirikina, nyinyi mwamshirikisha Allah. Uzi huo haumfai chochote, wala haumdhuru wala haumnufaishi. Wengine mikononi hapa, kikwapa kimejaa irizi, alafu atembea kama wengine. Mtu atoka tabligh atoka Pakistani sijui India huko, aje kufanya tabligh hapa pale Masjid Ziwani pale, kisha ana mairizi. Sasa wewe wafanya nini wewe? Hiyo da'wa gani wewe unaenda kulingania watu? Anta aslan tushrik billah, wewe wafanya shirk, alafu wasimama uniambie nini wewe? Tayari wewe mshirikina, wavaa mahirizi mkono mzima huku mtu kimshika na mahirizi. Wewe utoka wapi? India. Kufanya nini? Kuja kufanya dawa. Wewe wafanya dawa hapa eh? Mwanzo nenda rudi kwako, rudi kwenye tauhid. Mimi natoka Pakistan. Yatun huna shirkiyat. Na haya mambo siyazungumzi, tumeyaona kwa macho hivi watu wakiyafanya. Kiyazungumza haya haishi, na mifano yako mengi katika mujtamaa. Mtu anayesema kwa katika mujtamaa hakuna shirk aangalie vizuri. Pengine katika familia yako ukiangalia utakuta kuna watu wameteleza katika hili jambo. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza katika kujilinda, na yeye asema qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola mlezi wa pambazuko. Qawluhu al-falaq huwa as-subh, usubuhi inapopambauka. Wa rabbul falaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa pambazuko nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala faliqul isbahi ay mudhhiru nur as-subhi fi dhalam al-layl, mwenye kudhihirisha nuru ya asubuhi katika kiza cha usiku. Man alladhi yaqdiru ala hadha illa Allah subhanahu wa ta'ala, nani mwenye uwezo wa kufanya haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Kuna watu haya maneno pia wakasirika wakiambiwa, yani wewe wamwambia jikinge na Allah aliyekuumba, akasirika. Sasa utakamwambia ujikinge na nani? Ujikinge na nani wewe mbali na Mola wako aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa kila mwaka takriban hatuzungushiwi ng'ombe Mombasa, kuzungushwa ng'ombe Old Town pale, kisha wafanya waita itima ya mji, azungushwa ile ng'ombe, kisha wampeleka pale Allidina Visram pale ndani, kisha achinjwe ile ng'ombe, kisha kupikwa supu. Wajua mambo yote ya kikhurafi khurafi, mambo ya kishiriki shirki, kama hakuna kula hakwendi.
Kwa hivyo ile ng'ombe achukuliwa, afanywa supu kwenye sufuria kubwa, kisha watu waalikwa na watu waenda kula, sababu tuna ndaa wengi wetu. Ndaa hata kwa hesabu ya dini yake mtu yuko tayari yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Na hawa ndio kabisa mtu auza dini yake kwa kibakuli cha supu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani ile shirk akbar, wamchinjia asiyekuwa Allah, wewe enda kula. Huyu anchinjwa si kwa ajili ya Allah, anchinjwa kwa sababu ya majini kuwaridhisha. Jamaa huenda wakala, kisha wakaambiwa, sikilizeni, uondoke na mfupa hapa, hii mifupa mnabakisha hapa hapa. Kwa hiyo jamaa aenda iwala pale na supu yake apiga, acha mifupa yake kwenye kibakuli aondoka. Kisha wanagunia kubwa, mshaona nafikiri akifanya, mshaona? Kama hujaona nenda kaangalia, utaona hata katika mitandao nayo wajitangaza katika mitandao. Gunia limewekwa rangi, nguo, vipaa, vitambara vyekundu, vya kijani, ukiangalia tu utajua ni shirki shirki tu. Kisha mifupa huwekwa pale ndani, wakaishona, ikachukuliwa ikapelekwa baharini, ikatupwa kule katikati ya bahari. Kisha wasema wazi wazi, tusipofanya hivi hawa hawatatulinda. Sikilizeni, sisi tufanya hivi ili watulinde hao. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani anayewalinda nyinyi usiku na mchana pasi na Allah? Leo waenda kumpelekea shetani. Shetani, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, yule adui yako ndio mwambia kulinde. Ya ajaban, ya ajaban li ahli shirk. Allah subhanahu wa ta'ala, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin, yule ni adui yenu wa wazi kabisa. Wewe unataka kulinde adui yako? Sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna safa na ujinga, hakuna mjinga kama mushrik. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Allah akawaita washirikina juhal. Ikiwa mtu afikia kufanya mambo kama haya, twendeni. Ikiwa wewe waona kuwa hujatosheka Allah subhanahu wa ta'ala kukulinda wewe, basi mwana wa kutokomea utakwenda motoni milele, waliyadhu billah. Watafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jini akulinde wewe. Basi na itokee qadar kuwa watu wamekufa wawili watatu baharini pale Madubaha, simuona safari hatujafanya yale mambo, no, hatujachinja safari, sema hivyo. Hao watakuja na ng'ombe wao mpaka pale wafanye ushirikina wao. Mwamchinjia nani? Mwawaridhisha mashetani. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul a'udhu birabbil falaq. Wa qawluhu a'udhu birabbil falaq ay rabbus subhi idha asbaha al-malik al-mutasarrif fihi al-qadiru alayhi, Mola mlezi wa asubuhi inapopambazuka, anayemiliki, mfalme anayemiliki, anayepeleka huu ulimwengu, subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila kitu. Tayeb, hawa ahlul bid'ah wakiona watandikwa sana katika mambo wanayofanya kwa adilla, hufikia mahali ikiwa hawana hoja, hata wakiweza kutumia serikali wakakufunga wewe ili unyamaze, kama walivyomfanya nani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lakini jambo linalogongana na itikadi yao, wao wasema mawalii wao ndio wanaopeleka huu ulimwengu, sio? Sasa kama walii apeleka ulimwengu, kwa nini kunipeleka kotini? Si umwambie walii aniangamize basi, sababu wewe utakuudhi sana, si ndio? Mwambie walii basi, walii bwana, yule jamaa yule yuko against, malize yule. Ndio ujue kuwa huu ulimwengu una yule aliyeumba ndiye anayeupeleka, si walii, Si malaika, si mtume, si yoyote anayopeleka ulimwengu, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hayo ndio alitufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu min sharri ma khalaq, hadha yashmalu sharra jami'i almakhluqat. Hapa yaingia shari ya viumbe wote, wajilinda na shari ya alivyoviumba vyote. Yastaidhu billahi min sharri jami'i almakhluqat, wajilinda na Allah kutokamana na shari ya viumbe vyote. Hadha yakfika an kulli isti'adhatin au ta'awudhin mimma yaf'aluhu an-nas. Wallahi maneno haya ya kutosheleza wewe kutokamana na chochote kile ambacho watu wakimbilia katika kutaka ulinzi nacho. Hii isti'adha ya kulinda wewe na kila shari, wataka nini zaidi yako? Wa qawluhu wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza la usiku liingiapo. Alghasiq huwa dhalamu al-layl, ni giza la usiku. Lianna dhalama al-layli takhruju fihi al-wuhushu was-sibaa, kwa sababu usiku ukitanda ndio hutoka wanyama mbalimbali ambao pengine walikuwa wamejificha. Hata wale wanyama wanaovamia wavamia mara nyingi wakati wa usiku. Fa anta taqa'u fi khatar, mara nyingi waweza kuangukia katika hatari. Tasta'idhu billahi min sharri hadha adh-dhalam wama tahtahu min hadhihi al-mu'dhiyat. Kwa hivyo wajilinda na Allah kutokamana na shari ya hiki kiza na vile vinavyojificha chini yake. Hata wevi pia wengi watoka nini wakati wa usiku, sababu hawaonekani. Kwa ukaona watoka wakati wa usiku ndio wenda kuvamia watu. Watu wakishalala wale watu wa kheri, wa shari ndio watoka. Hata wanyama wadudu wale wabaya kama nyoka, kama nge na nini, usiku ndio utaona wameenea, sababu watu wametulia, hakuna tena haraka, wao ndio watoka. Kwa hiyo wajilinda na Allah. Wa qawluhu wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, na najilinda na shari ya wanaopuliza katika mafundo. Na hao wanakusudiwa nani? Wachawi. Wanapomfanyia mtu sihr hufunga mafundo huko wapuliza mate yao ya shari. Wa hiya sawahir, vijichawi hivi vinakusudiwa hapa. Tastaidhu billahi min as-sihri wa ahlihi, wajilinda na Allah kutokamana na sihr na watu wa sihr. Lianna as-sihra sharrun adhim, kwa sababu sihri ni shari kubwa, jilinde na Allah nao. Na asubuhi Mtume sallam ametufundisha hizi muawadhat tusome mara tatu tatu, Ikhlas, Falaq na Nas, soma mara tatu tatu, Allah atakulinda. Ikiwa kimekupata cha kukupata ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikadiria utapatikana na kile ambacho kitakupata, lakini wewe jilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma hizi sura mara tatu tatu kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa min sharri hasidin idha hasad, dhalika na shari ya hasidi anapohusudu. Alhasidu huwa alladhi yatamanna zawala an-ni'mati 'anil ghayr. Hasidi ni mtu ambaye atamani neema imuondokee mwenzake, iwe ataipata yeye iwe hatoipata, wabaki wote bila ile neema, si muhimu kwake. Lakini kwa nini fulani ana hiki, mimi sitaki awe nacho? Hasid. Na leo kwa sababu watu wamekuwa wapenda sana dunia, wamekuwa wengi sana watu wao, wengi kweli kweli. Tunasema lakini hakuna, wallahi wengi. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi hasad yatokamana na watu hawa ambao hawamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kumtarajia Allah kuwa wao pia aweza kuwapa. Kwa nini fulani ampewa? Na mara nyingi sana utaiona hii, akimuona mwenzake tu ampita na gari nzuri, da, Allah ampigwa na tochi yule, na wewe ulikosa. Nani anakuambia watu bwana tochi? Tochi gani? Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia huyo, akampatia neema kama hiyo. Wewe sawa sawa ufanye nini? Muombee baraka, Allahumma barik lahu. Na wewe kuna malaika hapo, unapomuombea ndugu yako akwambia amin walaka bimithli. Hasidi kama angelikuwa na akili angelikuwa yumuombea dua yule mtu ili na yeye pia apate, Lakini nafsi zao ni khabith, hataki yule apate, inshallah na yeye akose, lakini yule asiwe nayo. Na hii sana wale wanaofanya biashara wajua, wayaona haya katika majali za biashara, kwa nini fulani, kwa nini fulani. Lakini na hivyo hivyo hata akafanya nini, ikiwa Allah amejalia jambo huwezi kulizuia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, huwezi kuzuia rehma ya Allah akimtakia mja wake, na neema Allah akimtakia mja huwezi kuizuia. I'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bilhaqqi nazal, kama qala Ibn al-Wardi. Zingatia, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, aliyegawa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiwa mhusudu mwenzako ni kuwa ni kama wafanyia itiradh na qadara aliyokadiria nani? Allah, na mgao aliyogawa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha raa ala ahadin ni'matan fa innahu yaghtadhu wa yatamanna zawala hadhihi an-ni'ma hasadan wa baghyan wal iyadhu billah. Na hili msione ni katika mambo ya dunia peke yake, hata katika mambo ya dini hili liko jambo. Waweza kumwona talib ilm, Allah amemruzuku katika ilmu kile chomruzuku, mwingine akamhusudu. Kwa nini fulani anayo? Kwa nini fulani ndio yasikika? Sisi tutamuonyesha. Tena wasema wazi wazi, tutamuonyesha. Wamuonyesha nani? Wewe waweza kuzuia kadari ya Allah? Huwezi. Hata ukafanya nini, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia cha kumjaalia, huwezi wewe kukiondoa kwake mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min a'zami al-khisal al-madhmuma, miongoni mwa tabia mbovu sana zilizosimangwa ni na hili ndani yake sema lianna fihi i'tiradan ala Allah wa fihi isaatun ila al-khalqi, ni kama wataka kupinga jambo alilopanga Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wawafanyia uovu viumbe wenzako, na ndio lilomfanya Iblis aangamie. Alimhusudu Adam alayhi salatu wassalam, na hili ndio linofanya Mayahudi wakaangamia. Kwa nini amepewa utume Mtume Muhammad sallam katika Waarabu? Hasadan min indi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala alieleza wazi kabisa, hasadan min indi anfusihim, kwa hasad walikuwa nao, wa mahasidi kweli kweli. Na hata katika dunia wewe fanya biashara, Allah akufungulie, utakuja kumuona siku moja Myahudi fulani amekuja pale akuzuia wewe biashara zako. Mahasidi hawa, uliza katika nchi zilizoendelea vile wanavyofanya waovu, sifa yao hii kabisa, hasad ni sifa yao. Sasa ikiwa sifa ya Mayahudi na kufar, vipi Muislamu utasifika na sifa kama hii? Kuna watu bwana wazi wazi bwana, mtu hasidi hata afichi bwana, wazi wazi za kuzungumza salala huko kuangalia ashika kidevu do nini hasidi wewe, muombe mwenzako na wewe upate hivi hivi. Wallahi juzi tu ile tulikuwa naye hapa salala, ampataje? Lakini yule akhi ampataje? Wallahi alazim, mtu akwambie hivi hivi. Mimi namjua mmoja akikuona wewe una jambo fulani hivi limfanikiwa na nini, lakini huwa wafanya vipi wewe yawa hivi? Amuuliza mwenzake, inkuwaje yani, mbona mimi nafanya sipati? Ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemkadiria yule akamfungulia. Na kama nilivyotaja, hili si katika hii peke yake, katika dunia peke yake. Kuna wengine katika mambo ya kheri pia wamhusudu mwenzako. Mtoto wa mwenzako pengine Allah amemjalia istiqama, kwa nini mtoto fulani yuko vile? Ataka awe kama wengine wale soa, watu wa kuvuta mabangi, watu kukula marungi, pia mtu amhusudu. Na kuna wengine katika mashule, katika madaris hizi, mtu akiwa yeye ndio yuko juu katika masomo pia amhusudu. Kwa nini mtoto tena umuona kodoa jicho ile kama litampata ili limpate yule mtoto? Mara asikia mtoto mgonjwa, kile kifika mtihani mgonjwa, kile kifika wakati wa mtihani mgonjwa, washindwa nini? Na ndio maana tutakikana tutakikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Kila wakati usisahau kusoma adhkar sabah wal masa. Daima soma adhkar sabah wal masa, shikamana na adhkar sana, na Allah atakuhifadhi.
Na hasad ikikupata, majicho likikupata, si kwa sababu yoyote isipokuwa, si kwa sababu eti lile jicho lina nguvu, ni kwa sababu sisi ni madhaifu katika kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, kujilinda na kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sababu utakuta mara nyingi, na watu wengi siku hizi wamekuwa hata afikiri upande huo, ashikwa na maradhi basi atakwenda hospitali apiga dawa, wewe akipimwa hana kitu, apimwa hana kitu, apimwa hana, maana wale hawajui maradhi hayo. Kwa hivyo shikamana na adhkar sabah wal masa, fanya ruqya, jifanyie nafsi yako ruqya. Si lazima mpaka uwe mgonjwa, una ugonjwa unaingiwa na jini ndio usomee ruqya. Kawaida jisomee ruqya daima. Mtume salama alikuwa akiisomea ruqya alayhi salatu wassalam. Qala wa yadkhulu fihi al-ainu, na hapa pia aingia mwenye kijicho, alladhi yusibu binadhratihi, ambaye humpata mtu kwa kijicho chake akichungulia tu hivi. Kuna watu wabaya sana, kama leza, fanya tu hivi pa shafika, kama leza inavyofanya kazi. Naudhu billah, wabaya sana. Lianna al-isabata bil-aini naw'un min al-hasad, mtu kumpata mwenzake kwa kijicho ni aina ya hasad, ni aina fulani ya hasad. Fa anta tasta'idhu billahi min hadhihi shurur, wajilinda na Allah kutokamana nini na hii shari. Fadalla ala anna al-isti'adhata ibadatun la yajuzu an tusrafa lighayri Allah. Kwa hizi aya ni dalili ya kuwa isti'adha ni ibada, haifai kumpelekea asiyekuwa Allah. Fala tasta'idh bil makhluq, usitake kulindwa na ulinzi kwa yote katika viumbe, Allah peke yake ndiye anakulinda. Na nikisema hivi kuna watu wengine wanaweza kufanya i'tirad, kwa hivyo tuache mlango wetu wazi. Usiwe utafanya hivyo, utakuwa wewe ni guta, huelewi. Kufanya hivi haimaanishi usitafute asbabu, lakini moyo wako utegemea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa nikiweka askari mlangoni pale alinde, nataka ulinzi kwa askari, yule ni sababu tu, lakini ulinzi tunautaka kwa nani? Kwa Allah. Kwani hao askari hawajauziwa maji ya kuchemsha wakalala mpaka siku tatu, ukaibiwa kila kitu, ya ila dala tu tena, ile ila uzo shilingi 20 sio nani yao, imbakia ya mwisho hii, na wote wafanywe hivi, na maskini ya ila mwisho hii, la mwisho, kumbe limedungwa dungwa madawa ya kulaza pa, akipewa kile yuwalala yuwakoroma kweli kweli, hata mko hospitali uibiwe kila kitu. So, yule ni sababu tu, wewe mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ista'adha bimakhluqin faqad ashraka billahi azza wa jalla, mwenye kutaka kinga kwa kiumbe basi amemshirikisha Allah shirki kubwa, waliyadhu billah. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما إذا استعنت فاستعن بالله, ukitaka msaada utaki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a'udhu birabbin nas, inshallah inafuata sote kuja kuizungumzia katika kikao cha kesho biidhnillah. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.